JKT kwa ukubwa wa Yanga na mechi ilivyokuwa, manake wamefanikiwa katika mchezo huu hata kwa hiyo sare. Wapi wamekuwa bora kuhakikisha Yanga tuliyotarajia itapata magoli yamezuia na kupata hiyo sare ya bila kufungana?
Nianzie uliposema JKT wamefanikiwa. Yes, ni kweli. Ukiangalia, ukipima yale mabenchi ya ufundi, ukapima uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ukapima karibia kila kitu, lazima tu utapata Yanga yuko daraja tofauti na JKT. Walifanikiwa wapi? Nafikiri kama unakumbuka kabla ya mechi tulizichagulia timu zote mbili moments. Tulisema Yanga wanaweza ka dominate sana in possession, kuwa na mpira. Lakini tukasema JKT wao watadominate sana off possession. Tuliwachagulia moment kwamba nyakati nyingi wakisha wanafunga njia then wanasubiri Yanga waje afu wafanyie mashambulizi ya kujibu. Lakini isivyo bahati haikuwa hivyo. Timu zote mbili zilitaka kudominate moments zinazofanana na zilikuwa na mapungufu kwenye moment pia zinazofanana. Ubora wa timu zote mbili ulikuwa kwenye moment za kuzuia kama nilivyosema. JKT walikuwa bora zaidi kwa sababu wao kwenye mechi tano zilizopita ndio walikuwa wameruhusu magoli mengi zaidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa sababu wao ndio walikuwa na tuliwachagulia moment ya kuzuia, wamezuia vizuri. Ukiangalia kwenye structure timu zote mbili JKT waliingia na 4-2-3-1, kadhalika kwa Yanga waliingia na 4-2-3-1, viungo watatu washambuliaji kwa kila timu. Lakini hizi moments zilikuwa ni zile moments za tunaweza tukasema tu on paper. Timu zote mbili zikiwa zinacheza, kwangu mimi zilikuwa zina style zinazofanana. Nikianza kwa upande wa namna JKT wanavyozuia, ina maana Yanga wakiwa na mpira, tunajua 4-2-3-1 wakiwa wamesambaa kwenye uwanja wanacheza hivi, si ndivyo? Wanakuwa wamesambaa hivi, na sisi tunajua always Yanga mara nyingi huwa wanapokuwa na mpira, mtego wao wa kwanza ni pale wanapofanya build up kuanzia nyuma, kumtengenezea mtego mpinzani wao. Mtego ni upi? Utaona fullbacks wao wana advance kutoka kwenye usawa wakiwa kwenye usawa na mabeki wa kati, wana advance kuja kwenye usawa mabeki na viungo wa katikati, kwa maana kwamba wanatengeneza shape ambayo nyuma inakuwa na Diarra, inakuwa na Job pamoja na Baka, yani center backs wawili pamoja na kipa. Lengo lao ni kwamba kuna hawa ambao wanakuwa tayari washa set blocks, ndivyo? Wavutike ili mradi hii depth ya uzuiaji iongezeka. Hiki kina cha uzuiaji, huu mstari kutoka hii distance kutoka kwa viungo, kutoka kwa mabeki kwenda kwa washambuliaji iwe ndefu, ili wao wapate spaces in between waweze kufika kwenye lango la mpinzani wao. Kwa hiyo walitaka JKT waingie kwenye huu mtego wa kupress high. Lakini JKT hawakufanya hivyo. JKT walichokifanya wao walitengeneza ni tunaweza tukasema ni kama block au kupress, walitengeneza block ambayo ilikuwa inazuia njia za Yanga. Njia ya kwanza, yes, walikuwa wana mtu mmoja mbele, Gamba Matiko, lakini nyuma yake kulikuwa kuna variate kulingana na namna Yanga wanavyocheza. Kuna nyakati alikuwa Aucho ndo anaenda kutengeneza engo kupokea mali kutoka kwa hao wawili, kutoka kwa hao watatu wa nyuma. Kwa hiyo na JKT na wenyewe nyakati hizo walikuwa Mudathir akisogea usawa kina Chama na kina Pacome, JKT na wenyewe walikuwa na press na mtu mmoja nyuma ya Gamba Matiko na wanahakikisha hii central progression haifanikiwi, lakini pia walikuwa wanahakikisha wide progression, kuendeleza shambulizi kwa njia ya pembeni baada ya katikati kufeli. Walikuwa wanahakikisha Najim pamoja na Dilunga wamefika, wanazuia huu mstari usiweze kufanya progression na build up. Walikuwa wanatengeneza situation fulani hivi ya kila mmoja na mtu wake ili kuzuia zile njia za mashambulizi zisiweze kuwafikia wao kirahisi. Kuna nyakati Yanga walikuwa wanatengeneza, hii ilikuwa single pivot midfield. Kwa maana ya kiungo mmoja chini wengine wawili juu yake. Kuna nyakati Yanga walikuwa wanatengeneza shambulizi na watu wawili chini ili kuoverload ile eneo. Hawa watu wanne wawe dhidi ya hawa watatu. Lakini JKT na wenyewe kuna nyakati unaona Nasoro anasogea, kuna nyakati unaona Ali Msengi anasogea. Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi kuiko huu mstari wakiamini kwamba mawasiliano ya hawa watu wanne, hawa wawili wa pembeni, hawa wawili wa kati, yakifika kwa hawa kwa uhuru, hawa wakiwa creative, ina maana umetengeneza hatari kwenye goli letu. Umewapa muda mwingi wa kuwa creative, wa kuwa wabunifu. Watatengeneza nafasi kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kiufundi wa kufanya hivyo, lakini pia wanaweza kufunga. Huyu ana goli 7, huyu ana goli 9, si ndivyo? Huyu pia amefunga funga kwenye mechi kadhaa zilizopita. Kwenye miaka kama 7 iliyopita huyu ndio chief creator kwenye ligi yetu, nikimaanisha Clatous Chota Chama, si ndivyo? Kwa hiyo wanyime fursa hawa wasiweze kuwasiliana kwa uhuru na hawa. Mawasiliano huwezi kuzuia, pasi zinaweza zikafika, lakini wasiwe huru. Hakikisha hawa wakiwa na mpira basi watu wanaowazuia wamefika. Ndio maana ulikuwa unaona momenti nyingi sana, Pacome akiwa na mpira, Dube akiwa na mpira, Chama akiwa na mpira, Nasoro kafika, na Nasoro leo ndo alikuwa anaongoza kucheza hizo nini nyingi. Hizo fouls nyingi, lakini Nangu pia alikuwa anafika sana kwa Dube, Pacome au kwa hawa kina Mzize walikuwa wanafika sana. Ni kwa nini? Walitaka kutengeneza situation ya kila mmoja na mwenzake ili kutokuzuia kuwa dominated Yanga wanapokuwa na mpira. Kwa hiyo kuanzia hapa script yako imeshafanikiwa.
Moments kadhaa, moments nyingi mechi ilikuwa ni kama walikuwa wanapigana kama toe to toe. Lakini moments kadhaa ndo ile sasa unaona wakiwa kwenye nusu ya Yanga, Boka pamoja na Israel wamepanda, Dilunga pamoja na Najim Magulu na wenyewe wanasogea. Wanaepuka nini? Israel pamoja na Boka wanapopanda, kumbuka wa fullbacks wao pia watakuwa attracted. Mzize atapata space, Pacome atapata space, au kama ni Chama atapata space kwenye hizi tunaita half space. Nafasi kati ya wachezaji wa pembeni na wa katikati, hizi half space. Kwa hiyo wenyewe walichokuwa wanafanya nini? Wana maintain hii narrowness. Wana maintain huu mstari wao usitanuke sana. Kwa kivipi? Kwa Dilunga pamoja na Najim kurudi. Hii njia pembeni wameshaikava. Ina maana hata mstari wao huu ukuta wao utatanuka. Lakini walikuwa wanahakikisha Ali Msengi pamoja na Nasoro, mpira ukiwa kwenye nusu yetu, hakuna space ya hawa watatu kuweza kudominate ile eneo. Kwa hiyo hii mistari tu tayari unaona wameshafanikiwa. Lakini ili kutokuwapa hawa deep playing playmakers uhuru, ulikuwa unaona Gamba pamoja na Maneno hawawapi uhuru hawa deep playing playmakers wa Yanga, Job, Baka pamoja na Aucho wasio huru na mpira. Kwa hiyo hapo tu tayari umeshawanyima creativity. Kuanzia hapa ndo JKT waliposhinda. Sasa ndo walipopata alama, naweza nikasema alama moja yao ilianzia hapo. Walishindwa kutafsiri nini wao baada ya kuzuia njia za Yanga? Wanapoteza mipira mingi, na tuliona Yanga wanapoteza mipira mingi sana leo. Una ile mipira ambayo unaipokonya au ile mipira ambayo Yanga unaipoteza kwenye nusu yako, uone wajibu vipi mashambulizi? Hiyo ndio sehemu ya kwanza ambapo naweza nikasema walifeli, na hiyo haikuwa kwa JKT tu, hata kwa Yanga. Kuna zile nyakati, kwa sababu kuna nyakati pia Yanga wenyewe walikuwa wanazuia kwenye nusu yao kwa same script ya JKT. Utakuta kina Israel wapo kwao, kina Boka wapo kwao, Mzize yupo kwao, Chama, Pacome. JKT wao ndo wana mpira na wenyewe wametanua mpira na wametanua uwanja vile vile. Unaona wanacheza na same script kama ile ya Yanga, lakini wanafanya build up, wanapoteza mpira. Yanga wakipokea mpira kwenye maeneo hayo, hivyo hivyo display yao ilikuwa hivyo hivyo. Yanga wakipokea mpira hawafanyi yale mashambulizi ya kujibu ambayo yana ufanisi. Tuliona kuna shambulizi moja la Mzize liliisha, alikuwa goli. Kuna mashambulizi kama mawili yaliishia kwenye miguu ya Wilson Nangu, alifanya interception, zingine alifanya tackling, aliclear mipira mingi sana, na kwangu mimi leo ndo man of the match. Kwa hiyo hizo moment mbili, timu zote mbili zilizuia vizuri. Yanga walikuwa na press vizuri kuanzia juu katikati, walikuwa wanapokonya mipira mingi kutoka kwa JKT. Lakini baada ya kupokonya unafanya kitu gani? Ile positive transition. Walifeli kwenye kujibu mashambulizi. Yaani kilichotokea kwenye matokeo ya leo ya Yanga ni kuadapt kutoka kwenye philosophy au kwenye identity ya Ramovic ya ile ya tukipokonya mali tujibu shambulizi vizuri, ufasaha, na walipata magoli mengi kwenye kipindi cha Ramovic, na falsafa ya sasa. Baada ya kupokonya mali tunafanya nini? Kwa siku ya leo walikuwa wanapooza sana mchezo. Wakipata mpira kabla JKT hawaja reorganize, hawajafanya zile recovery run, kina mabeki hawajarudi, kina Magulu hawajarudi na Dilunga, walikuwa wanaupoza mchezo. Mwisho wa siku wanakuja kukuta wao wamesha set block yao vizuri, wanaanza kucheza ile ring possession, wanacheza huku nje ya kuta. Lakini JKT walifanikiwa kuzuia kama same script kama ya Yanga, lakini walishindwa kujibu mashambulizi. Lakini pia walishindwa kushambulia wao kuwafikia Yanga kirahisi na kuweza kutengeneza chances nyingi za mabao. Kwa hiyo timu zote mbili off possession zilikuwa vizuri. Kwenye zile in possession walikuwa vibaya kwa sababu hawaja create chances na kuzifunga, lakini kwenye transitions unapokonya mpira, yes, ilikuwa inapokonyoka. Then unafanya nini? Kujibu mashambulizi walifeli, lakini zilifanikiwa kwenye defensive transition. Nikipoteza mpira, nikipokonywa, bado siathiriwi. Kwa hiyo moment moja ilifeli kubadili matokeo, moment mbili zilifeli kubadili matokeo kwa maana in possession za timu zote mbili na positive transitions. Pia zimetokea set pieces nyingi. Nani alizitumia? Sikuona set pieces ambayo tulisema hii kasoro goli. Sana sana ni zile free kicks za Aziz Ki ambazo nyingi zilikuwa zinatoka nje. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema ni game ambayo kwenye possession ukienda kusoma utapata possession imesoma asilimia kubwa kwa Yanga, lakini tactically ilikuwa 50-50.
Naam.
Ongoing match analysis tofauti na majina kubadilika uwanjani, sikuona alternative plan ya kocha Hamdi. Lakini pia hapo kwenye kuna kitu ulikisema mwanzo, ulisema kuhusu transition period kwamba Yanga wanajaribu kuadapt. Yaani kilichotokea kwenye matokeo ya leo ya Yanga ni kuadapt kutoka kwenye philosophy au kwenye identity ya Ramovic ya ile ya tukipokonya mali tujibu shambulizi vizuri, ufasaha, na walipata magoli mengi kwenye kipindi cha Ramovic, na falsafa ya sasa. Baada ya kupokonya mali tunafanya nini? Kwa siku ya leo walikuwa wanapooza sana mchezo. Wakipata mpira kabla JKT hawaja reorganize, hawajafanya zile recovery run, walikuwa wanaupoza mchezo. Mwisho wa siku wanakuja kuwakuta wao wamesha set block yao vizuri, wanaanza kucheza ile ring possession, wanacheza huku nje ya kuta. Ile itawachukua muda mrefu sana kubuy time, kwa sababu wanasema ukifika kwenye hizi timu kubwa kama wewe ni kocha mpya, hauhitaji muda.
Ila wewe ndio unatakiwa
Mm.
Kununua.
kuwanunua muda, si ndio? Kwamba nanunua muda kwa ushindi, sio mimi nitengeneze timu ya kwa ajili ya kuja kushinda.
Mm.
Hapana, shinda ndio timu itaendelea kuitengeneza vizuri. Kwa hiyo